Akizungumza alipowatuza washindi katika fainali ya dimba lake kwenye shule ya msingi ya Navakholo, mwakilishi wadi ya Bunyala ya Kati Benjamin Were amemtaka waziri wa michezo nchini Ababu Namwamba kukumbuka nyumbani kwa kuanza kuwasajili vijana katika klabu za humu nchini na pia shirikisho la soka nchini FKF ili kuimarisha talanta hii.
Ningependa kuambia Mheshimiwa Ababu Namwamba kwamba mimi ni MCA ambaye ni youth na najua kwamba yeye anapenda youth na najua kwamba anapenda sports. Nimuombe tu ahakikishe aanzie nyumbani kama ni Western, ahakikishe kwamba vijana wetu ambao wako na talanta ya kucheza mpira amewasaidia, wameweza kunufaika kupitia kwa talanta zao. Yeye amepewa fursa na Mheshimiwa William Ruto, so hakikishe kwamba anaposaidia Kenya mzima pia akumbuke Western ambayo anatoka kama Mluhya wetu. FKF kama sisi tunakuja ama tunajitolea kuanzisha tournament kama hizi, then wao pia wakuje watusaidie kuhakikisha kwamba vijana ambao wanacheza vizuri wamepelekwa pia kule juu wakaweze kuchezea timu zetu kubwa ambazo zinacheza hapa Kenya na hata kule nje.
Mechi zilizoshiriki zilionyesha soka ya hali ya juu, Were akiwapongeza akisema dimba la duniani lilokamilika hivi majuzi limekuwa funzo kwa vijana wengi.
Ukiangalia ile game ambayo imekuwa hapa ya fainali inakufahamisha ya kwamba vijana wetu walikuwa keen sana na mchezo wa World Cup, haswa sana fainali ambayo ilikuwa kati ya Argentina na France. Ukiona vile wamecheza ni kama kuna kitu ambayo wamejifunza kutoka kwa zile game za World Cup.
Naibu kamishna wa Navakholo Joshua Mutisia na Rogers Wahisi walipongeza kuandaliwa kwa dimba hili, wakitoa wito kwa vilabu kutuma maafisa wa kubaini vijana walio na talanta mashinani.
Hii ni kama jamii, na sisi tukikaa pamoja huwa tunafurahi. Kama leo tumekuwa entertain na hizo timu zenye zimecheza, wamecheza vizuri sana, wameonyesha nidhamu, na tunawaombea hizo talanta zao ziendelee kukuzwa.
Kwa sababu tuko na Premier League teams ambazo zinatoka Western hapa kwetu, tuko na Vihiga na tuko na Homeboys. Hata hivyo tuko na AFC Leopards. Ninawaomba sana wale ambao wanasimamia sports wakaweze kuja hapa, sababu talanta inatoka mashinani. Mheshimiwa Were, nimeona hapa hautafuti talanta ya football peke yake, unatafuta talanta mpaka ya uimbaji ambayo imekuwa kitu ngumu sana watu ambao wanaweza kuwa wanaunganisha talent za kutoka watu.
Were ameiomba serikali ya kaunti kuwekeza pakubwa katika talanta ya vijana.
Naona hata pia ameanzisha tournament ya kusaidia vijana wetu, lakini pia sisi atusaidie huku mashinani, kwa sababu hizi talanta zinatoka kule mashinani, kuhakikisha pia sisi tunahakikisha vijana wetu wanaonyesha talanta zao. Sasa yeye kama governor ajitokeze na aanze hii kitu seriously kuhakikisha kwamba vijana wetu wana benefit kupitia kwa county government. Kuna wizara ya vijana ya michezo ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Moffat. Ahakikishe pia michezo kama hii anajiunga na sisi, atembee na sisi, na ataweza kupata mengi, ataweza kujifunza mengi na ataweza kusaidia kaunti yetu ya Kakamega kwenda juu.
Timu ya Township iliibuka washindi kwenye raundi ya penalti kwa mabao 6-5 baada ya kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Natiala FC. Bao la Township litiwa wavuni na Valencia Kevin, huku la Natiala likifungwa na Fred Wanjala. Katika mechi nyingine, Young Boys iliwachabanga Simuli FC bao 1-0 na kujipatia nafasi ya tatu katika dimba hili. Kilele cha dimba hili ilikuwa shindano la kuvutana kamba almaarufu Tug of War, ambapo Sirigoi waliibuka washindi. Millicent Kubai, West TV, Kurunzi, Viwanjani.